Karibu katika chaneli yetu ya MD School of Technology, na kwa siku ya leo tutatoa elimu kwa ufupi juu ya uandishi wa barua ya kiofisi kwa kutumia programu ya Microsoft Word. Hatua ya kwanza, fungua programu husika ya Microsoft Word, na hatua ya pili, fuata zile taratibu za kawaida za uandishi wa barua kwa kuanza na anwani ya mwandishi. Kwa mfano, kutumia herufi kubwa nitaandika SLP 20, nitaandika koma, alafu press enter katika keyboard. Nitaandika eneo husika ulilopo, mfano nitaandika Misungwi, nitaandika koma, press enter katika keyboard, na uandike tarehe husika ya uandishi wa barua, kwa mfano tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022, weka nukta. Na baada ya kuandika anwani ya mwandishi, highlight anwani husika na uelekeze mouse katika sehemu hii ya alignment na uklik sehemu ya align right. Anwani yako itakuwa itaelekea uelekeo wa kulia kama kawaida. Na hatua inayofuata, click mbele ya tarehe na upress enter katika keyboard. Hatua inayofuata, press backspace kurudi katika upande wa kushoto wa barua. Na hatua ya pili, andika kumbukumbu namba ya barua kama ipo. Na hatua inayofuata, press enter katika keyboard. Kisha andika anwani ya mwandikiwa, kwa mfano nitaandika mkuu wa chuo, press enter katika keyboard, Chuo Kikuu cha Dodoma, weka koma na upress enter katika keyboard. Alafu andika sanduku la barua la mkuu wa chuo, mfano SLP, andika mfano 109, weka koma, press enter, Dodoma, weke nukta. Na hatua ya kwanza tumemaliza kuandika anwani ya mwandikiwa na anwani ya mwandishi. Kwa hiyo baada ya hatua hiyo, press enter katika keyboard na uandike kichwa cha habari cha barua. Kwa mfano nitaandika yahusu maombi ya nafasi ya kujiunga na chuo nukta. Yahusu maombi ya nafasi ya kujiunga na chuo. Kwa hiyo baada ya kuandika kichwa cha barua, hatua inayofuata highlight kichwa cha barua na uweze kuclick sehemu ilikoandikwa align center, sehemu hii. Na kichwa cha barua kitakuwa kimeelekea upande wa katikati wa barua. Baada ya hatua hiyo, click mbele ya kichwa cha barua na upress enter katika keyboard. Baada ya hatua hiyo, press backspace katika keyboard ili kurudi upande wa kushoto. Na baada ya hatua hiyo, endelea kuandika maelezo ya barua kama kawaida. Kwa mfano nitaandika kichwa cha habari cha husika, kichwa cha habari hapo juu, nitaweka koma, alafu nita press enter katika keyboard. Lakini baada ya hapo nitaandika tena utangulizi wa barua. Mfano mimi ni kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 25, nitaweka nukta, press enter katika keyboard. Baada ya hapo nitaandika sababu za uandishi wa barua. Mfano nitaandika naomba kupatiwa nafasi ya kujiunga na chuo cha Dodoma katika kozi ya shahada ya kwanza katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Nitaweka nukta. Baada ya hapo press enter katika keyboard. Katika sehemu ya Inayofuata nitaandika ni matumaini yangu kuwa ombi langu litakubaliwa. Yangu kuwa ombi langu litakubaliwa. Weka nukta. Baada ya hapo press enter katika keyboard. Nitaandika wako mtiifu, nitaweka koma. Baada ya hapo press enter tena katika keyboard na uandae sehemu kwa ajili ya kusign. Kwa hiyo nitachora mstari kwa ajili ya sehemu ya kusign. Baada ya kuchora mstari huu press enter katika keyboard. Na baada ya hatua hiyo nitaandika jina la mwandishi wa barua. Mfano nitaandika Amani Pius. Kwa hiyo baada ya hapo nitahitaji labda sehemu ya tarehe na jina ielekee upande wa katikati mwa barua. Nita highlight sehemu hii husika na nita click sehemu ilikoandikwa align center. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni hatua ya kufanya editing, yani marekebisho madogo madogo ya barua. Nitaanza na sehemu ya anwani ya mwandishi. Kwa nitairekebisha kidogo katika mpangilio. Nitahakikisha anwani inakuwa katika mtiririko mzuri. Kwa nafikiri baada ya hapo nita highlight katika sehemu ya paragraph ya barua na kuweka line spacing. Kwa nita highlight sehemu hii na utaelekeza mouse katika sehemu iliyokuandikwa line spacing, click sehemu hii na uchague size ya line spacing ambayo ni 1.15 au 1.5 kulingana na mtiririko na mpangilio mzuri unaohitaji. Lakini baada ya hatua hii nita highlight tena katika sehemu ya paragraph na nita click sehemu ya alignment, sehemu iliyoandikwa justify, click sehemu hii. Kwa hiyo baada ya hatua hiyo barua yako itakuwa imekamilika, uandishi wa barua utakuwa umekamilika tayari kwa kuprintiwa. Naamini hadi kufikia hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya matumizi ya program ya Microsoft Word katika uandishi wa barua ya kikazi. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili tuendelee kukuletea video mbalimbali juu ya matumizi ya program mbalimbali za kompyuta. Asanteni sana.